Hauwezi uka nani kidogo.
Wewe mwenyewe unajua habari ya bei ya ng'ombe au hujui?
Ya, nafahamu.
Basi ndio hivyo. Wewe unajua jinsi gani nimepunguza bei hapa.
Okay, ya, basi sawa, nitachukua watano.
Sawa.
Ya, watano nitachukua.
Sasa nini?
Ya.
Naomba unisikilize kwa makini. Mimi nimeuza ng'ombe ili nikupatie wewe fedha kwa ajili ya kwenda shule. Kwa hiyo ninachotaka sasa uende ukawe makini na masomo.
Nakuahidi babangu. Nitakuwa daktari bingwa.
Sio unasema tu unaniahidi utakuwa daktari bingwa, baadaye unakuja kuniletea mambo ya ajabu. Kwa sababu ujue mimi nimesema maneno mengi, nimewaambia wenzangu kwamba yule mtoto wa mwenyekiti sikaja na gari. Nikamwambia mwanangu mimi atakuja na jambo kubwa zaidi ya hilo, na hicho ndo ninachotaka kufanya ukirudi hapa kutoka shule. Yaani watu wote wajue kwamba mtoto wangu wa Ndiba amerudi. Na wanakijiji wote itabidi wakukubali wewe. Umeelewa vizuri?
Ndio baba.
Sasa utukutu wako ukaache. Sio unaenda kuwa unafanya utukutu wako. Na nimekukabidhi zile pesa zote nia na madhumuni. Sio tena wewe unipigie simu mimi eti baba mimi sina shida kitu fulani shida kitu fulani. Mimi ndio sitaki. Nenda ukasome mwanangu, urudi hapa ili mimi niwaambie watu sasa kwamba yule mtoto niliyowaambia atakwenda atasoma, atafanya vitu vya maana, ndio huyu amerudi sasa. Sawa?
Ndio baba.
Bado ndio kazi yangu mimi sasa hiyo. Wewe ulikuwa unijui?
Kazi yako ya kupata posho au
Kuua watu kama wewe. Ndio hili. Yaani hapa ndo kama mwanangu sasa ndo kesharudi. Unaona bwana, nyinyi ndo mmelala sasa barabarani, yeye anafanya nyinyi ndo madaraja anapita migongoni mwenu. Pu, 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 pu. Sasa ngojeni mwanangu aje. Kila mtu atalala chini, mwanangu anapita juu ya migongo yenu. Pu, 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 pu. Ndo ngazi ya kupitia.
Acha kusema hivyo mzee mwenzangu.
Siongei na wewe, mimi naongea na watu wenye watoto bwana. Naongea na wewe.
Hapo na bwata bwata tu.
Na bwata bwata, mimi nasibwati, mimi nasema. Wewe kwanza sisemi na wewe, mimi nasema na watu wengine hapa. Mimi sisemi na wewe ujue. Wewe sio sema na wewe kwa sababu wewe mwanao kishapigwa mimba, wewe tulia. Sisemi na
Nishakukanya huko unakokwenda siko.
Tulia bwana, wewe mwanao kashapigwa mimba bwana. Mwanao kapigwa ujauzito, tulia. Wewe utazungumza nini? Mwanao mjamzito, tumbo hilo la kesho la kesho kutwa.
Mimi nimeshakwambia mzee mwenzangu acha kubwata bwata.
Nenda bwana. Mwanangu kaenda kusoma, akirudi huko atakuwa mtu mkubwa. Wote mnalala barabarani, anapita migongo zako.
Nimeshakwambia utakalia kubwata bwata, hizo ndoto za linacha hizo.
Bwana bwana. Mwanangu kaenda kusoma, akirudi huko mwanangu nyote hapa mtabidi mlale barabarani. Mimi nimemwambia yule kama akikasirika na akasirike tu.
Lazima umwambie. Kweli inauma.
Shauri yake bwana. Kama akakasirika akafanya atajua mwenyewe. Mimi nitaacha kumwambia mtu kwa kisa nini? Haya. Matandaji sasa hayo. Ndio nakwenda maji mengi sasa.
Ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, heshima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Good morning, students. How are you? I'm always delighted to see you looking this smart. Last week when I was in a meeting with officials from the Ministry of Education, Inspectorate Department, they told me, "Congratulations, Mr. Andole." Then I asked, for what? They said, "Your school looks clean and smart, and so do your students." And I was like, wow. So people have been noticing the great job that my students have been doing. For that, congratulations, students. Thank you. All right, straight to the nitty-gritties. Nelson Mandela said, I quote, "Education is the most powerful weapon that we can use to transform the world." I agree by 100%. Students, education is the information And this information brings reformation, which leads to transformation. Education is the cornerstone on which democracy, respect for human rights, and observation of rule of law is built. Wazazi wenu wanatoa pesa nyingi sana kuwalipia ada, ila kuna tabia ambayo imezuka shuleni, na tabia hizi ziko outrageous, so unbecoming, but we are not going to hold back. Kwa mwanafunzi yoyote atakayekamatwa, tutamfukuza shule. Is that understood? I don't like your response. Is that understood? Yes. Should anyone take this awning for a joke, you know who Mr. Ondole is. Thank you for listening.
Nelson Mandela said, I got education is the most powerful weapon we can use to inform. Cheke, ndio yeye anasema. Sio. Nipigeni makofi tafadhali. Okay.
Yaani mashosti zangu sasa hivi mwenzenu nina uoga na wasiwasi juu. Hivi mmekisikia kile alichosema pale headmaster na discipline master pale pale?
Unasema?
Hawa uko bize tu na mziki. Hata usikilizi. Hivi wewe umekielewa kile alichosema pale headmaster?
Kwamba
habari za simu na klabu.
Wewe una mambo yako ya ajabu.
Ya ajabu. Hawa hujui kila kitu ni cha maana sana alichokisema.
Kwa hiyo unatakaje?
Yaani mimi kwanza ukizingatia hiki kipindi tuko katika kipindi cha mitihani. Tunakaribia kuingia kwenye mitihani na kumaliza. Yaani mimi sasa hivi hii habari ya simu naiacha nyumbani. Habari ya klabu siendi tena. Ni mimi na kitabu, kitabu na kalamu. Yaani siendi tena.
Hivi Waida, unamuelewa huyu? Kumbe ndo pumba alizokuwa anataka kuniambia. Eh? Hivi wewe, mimi niache kuja na simu yangu shule, eh? Na hao madanga wangu mimi nitawapataje? Ndio hapo sikia nikwambie. Siku nyingine uko unaongea pumba zako, usinikatishe katika starehe zangu. Umeelewa? Eh?
Sawa, ujue sio pumba. Eh? Hichi kitu cha msingi.
Ah, wewe.
Una mambo ya ajabu sana shoga yangu. Kwanza sikia. Wewe unachokiogopa unaogopa nini eh? Unachokiogopa unaogopea nini?
Wewe
Yule mwalimu mwenyewe kwanza
Naagiziwa homework ya geography.
Wewe. Morris, unataka nini?
Nakusanya homework ya geography.
Nimemaliza kuandika. Endelee na biology.
Mimi hata sijaandika hiyo homework. Grace mwenyewe leo hajaja shule na nimeshamlipa shilingi 2000 ya kuniandikia notes.
Sasa shilingi 2000 kumpa Grace mimi Kusanya wewe asubuhi, somo si lako.
Madaftari nitakuwa kusanya kesho asubuhi. Alafu wewe kiboko yako ni Wanjiba.
Madam. Hawa ndo kusanya ile quiz ya geography.
Aha. Nyewe kwa nini mjakusanya daftari zenu? Eh? Wewe nenda darasani.
Ah, sawa.
Tunauliza nyie? Eh? Sogea. Hebu nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha. Haya, ndo. Sogea. Eh? Kwa nini mjakusanya daftari?
Mwalimu, daftari langu nilimpa Grace afu haja.
Mnaazimana daftari darasani? Si mnaazimana daftari darasani eh? Nyosha mkono. Nyosha mkono. Umefuta hiyo eh? Nyosha mkono. Njoo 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 njoo. Unaenda hii nini? Eh?
Nilikwambiaje? Nini? Viatu vya shule hivi? Eh? Na hizi? Eh? Nipitishe mkasi hapa, si ndio?
Mwalimu, mimi ni kinyonyo kichwa kinaniuma.
Wewe mwanafunzi, wewe mjeuri wewe. Twende ofisini.
Njoo. Sema njoo. Muda huu mnatakiwa kuwa darasani, mnafanya nini hapa?
Hapana mwalimu. Wandiba alikuwa anamsindikiza hospitalini.
Unamsindikiza ndipo hospitali wakati mnapiga picha hapa? Huu ndio huyu hospitali. Nani amewapa permission?
Mwalimu, tumepewa ruhusa na Madam Maya.
Twendeni huko, babu. We, twendeni.
Wandiba, inatosha, inatosha. Ah, njoo.
Ah, njoo usaidie basi.
Wewe demu fanya nafasi tatu.
Hapo.
Muonyeshe.
Unashindwa kufanya hivi hivi hivi.
Wandole sana tukomoa mwanangu. Baba na ukomoe mtoto wa mama mwanangu. Yaani mimi nishachunga ng'ombe sana.
Oe. Toka, toka. Toka. Umeona mtoto nitamzingua sasa hivi. Unaletea habari zako zile zile. Toka, toka.
Nipandishe sasa juu.
Toka. Nani akupandisha?
Chipsi tamu mwanangu. Acha tuambie mtu. Ah, dada karibu.
Asante, mambo.
Poa mzima?
Mzima.
Karibu tu wewe.
Asante. Wewe.
Dada. Dada. Umeitwa na wale? Wale pale.
Mimi. Mimi. Waina, uliniambia umefanyaje?
Kuja hapa kwanza. Vipi? Huyu unayemuona huyu. Wewe ni mgeni lakini unajifanya kuchukua bwana za watu, si ndio?
Sorry. Amefanyaje?
Bwana gani?
Amefanyaje?
Yamekuwa hayo.
Wanasema nini hao?
Ah, subiri. Anatembea na John huyu. Kwa mimi leo sitakuvumilia. Yaani sitakuvumilia.
John ndo nani?
Hivi wewe unajifanya mzuri sana eh?
Naomba usimcheleweshe.
Hivi nyinyi watoto mlikuja kusoma au kufanya uhuni?
Hapana mwalimu, tunaomba tusamehe.
Sitokubaliana na ujinga mliofanya. Nataka leo kila mmoja aende nyumbani aje na mzazi wake.
Mwalimu, naomba utusamehe. Mama hatanielewa.
Sina msamaha kwa hilo. Naomba mtoke ofisini kwangu.
I beg you, sir. Please forgive us. Give us the last chance.
There is no last chance for people who deliberately break the school rules. You trod on my thin ice. Get out of my office.
Asante kwa kuitikia wito. Ila ningependa kuwafahamu.
Mimi ni dadake Wahina, amekuja kunipa taarifa kwamba nahitajika shuleni.
Na mimi pia ni shangazi yake.
Pole kwa kuwasumbua. Ila tabia ambazo watoto wenu wanazifanya hapa shuleni hazihitajiki. Na ndio maana nimeamua kuwaita nyie. Na inabidi mwalee kwa maadili ya Kiafrika zaidi. Sababu haiwezekani wanafunzi yani wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Mfano huyo hapo. Ni mtoto juzi yani anapiga picha barabarani, angalia kucha, nywele. Yaani wanafunzi nyinyi mnakuletea hii shule yangu eh?
Picha? Wewe tuma piga picha au soma?
Huyo kelele kila siku darasani, yani anatoroka masomo.
Wahina, wewe una shida gani wewe?
Walimu wanajitahidi kuwafundisha watoto ila hawasikii. Tatizo nini kwani? Eh? Tatizo nini? Naomba muwe makini watoto. Inabidi mwafundishe sana, wawe na nidhamu. Inabidi watoto watambue sababu ambayo inawaleta shule, sio kufanya mambo ambayo yani. Kwanza huyu hapa, huyu na kazi ya kufanya.
Alafu mbona anavyoangalia? Wewe unahisi ni mimi na muda wa kupoteza, si ndio?
We
Macho kama mwizi.
seme mengi.
Mwalimu, mimi ningeomba umsamehe tu. Nitakaa naye chini, nitamuelewesha. Nitamkanya, hataweza kurudia tena.
Mwalimu, nakuomba at least utupe last chance. Sitaangalia jinsi ya kuwafundisha watoto.
Hii ni promise au nini?
Ni promise.
Mmetamka mbele yangu na nyewe mmesikia. Wewe ukirudia tena, umesikia shangazi yako alichokisema hapo? Na wewe hapo. Haya, asante sana.
Sawa mwalimu, tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Tunashukuru. Asante sana.
Karibuni, ila mshughulikie swala hili. Karibuni.
Asante mwalimu.
Karibuni.
Tutaona mabadiliko.
Hapa hamna cha kusoma wala nini. Haya. Changu. Ile 20,000 tu mimi inanitosha.
Wewe mwanamke una shida gani tena?
Asante. Haya, kuwa makini eh.
Yaani kwa hayo maneno yote niliyotoa. Muda wangu. Wewe ukiniona mimi mtu wa kumpa 20,000 noto. Shika hii. Kumbe na hela. Ongeza. Ongeza bana hela vipi? Sawa hapo. Ikibuma tena ni
Yeah. Hey, yo. Keep it for real, top of the hook, come to the girl, Tanzanian boy, the gang, tell me the pop it in. Jabi, huh. Sing Pangwa.
Bado sana nipo nipo milele sana, si tunakula bata, hata mifupa sitoacha mimi. Namchoshi na maneno, si tunakula bata, kula bata, kula bata, paka na sasa. Bado sana nipo nipo milele sana, si tunakula bata, hata mifupa sitoacha mimi. Namchoshi na maneno, si tunakula bata, kula bata, kula bata, paka na sasa.
Nikitumia za kwangu nakula na ndugu zangu, Na huyu mpenzi wangu inakuuma nini kijino pembe? Nimezisaka kwa jasho na leo nazitumia, nazisaka ukuwepo wewe nataka kunipangia bahati yangu waziwe mlango silali, hizi za kwangu hangaika upate zako wewe. Hasararo pesa ni makaratasi, nimezisaka kwa shida, niacheni nafasi. Hasararo pesa ni makaratasi, hizi ni za kwangu, niacheni niji nafasi. Maneno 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 maneno, si tunakula batakula batakula.
Kwa hiyo neno ngeli humaanisha kundi au mafungu ya nomino yanayopangika na upatanisho wa kisarufi wa nomino hizi na vitenzi, vivumishi na kadhalika. Hawa we hawa, pita mbele, piga magoti, piga magoti. Yaani mimi nafundisha alafu wewe unasinzia, si ndio? Sasa utapiga magoti mpaka nimalize kipindi changu. Na nyinyi huku, yoyote atakayesinzia atapita mbele kupiga magoti.
We. Pita, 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 pita. Pita njoo. Ni nini? Nywele hujachana, unatufugia ndevu. Umekuwa bebero? Hata socks unakuwa rafu rafu tu. Kichwani kwenyewe hamna kitu darasani. Haya, shuka chini. Shuka. Haya, darasani haraka.
Na hapa nikiingia class nahisi basi itapanda. Maana huwa naona nyota nyota tu.
Mimi vibaba viwili ndo nijisikie fresh.
Ah. Congratulations. Ndicho kichwa cha shule. Ha? Ndicho kichwa cha shule. Twende. Shinji. Barua zenu sasa.
Mwalimu, naomba unisamehe mzee sije ataniua mwalimu, naomba nisamehe.
Shika barua yako. Na shika hii. You have been suspended for 3 weeks. I don't want to see you in the school premises. Umeelewa? Get out.
Baby,
Yes, my love.
I love you.
I love you too, baby.
Yeah. Unajua nimefurahia sana mapenzi yako leo. Kikweli, niseme tu kweli. Sasa sijui lini inaweza kawa una muda tukaenjoy tena kama tulivyoenjoy leo.
Baby, tufanye Jumapili.
Jumapili. Saa ngapi?
Tufanye jioni.
Jioni. Okay, mimi nafikiri nitaishia tu hapa. Lakini nataka nikuachie kidogo.
Baby.
Angalau ya usafiri njiani, ukitaka kupata maji unapata.
Yeah.
Utaendelea kunipenda kweli?
Baby, unajua nakupenda siku zote.
Hivi hiyo inatosha kwa leo.
Niongeze 5,000.
5,000.
Baby, thank you. Baby.
I love you.
Nakupenda pia baby.
Ah, asante.
Bye.
Thank you.
Ah, acha basi shoga yangu jamani. Mimi nilikwambia yule anazingua tu.
Nani kakupa ruksa ongea na simu? Nani kakupa ruksa uje na simu shuleni? Lete simu. Lete simu hiyo. Au nipigize.
No, usifanye hivyo mwalimu. Nilikuwa naongea na mama.
Sawa, kama ungekuwa unahitaji kuzungumza na mamako, ungekuwa unakuja ofisini na kupa simu yangu unatumia.
Nilikuja ofisini siku iliyopita.
Ulikuja ofisini? Na simu ya nani?
Sio kwangu.
Namba yangu. Utanitafuta.
Hivi nyinyi, huu ndio muda wa kuja shule sasa hivi?
Hapana mwalimu. Leo palikuwa na foleni sana.
Ni kweli mwalimu.
Kimya! Mbavu. Mnakuja shule muda mnaotaka. Leo mtanitambua. Twendeni ofisini. Kama nilivyowaambia walimu, in the last 10 years we used to be one of the top best performing schools in this country. Ila lately we have been sliding down the chart. Na hii sio jambo nzuri. Watoto washafanya vitu vingi, ila kwa hili sitaweza kuwavumilia.
Ni kweli mwalimu. Kuna baadhi ya wanafunzi wameshageuza shule hii ni ya kiuni. Inabidi washughulikiwe.
Safi sana. Walimu, shule taaluma inaanza kuporomoka. Ingawa it's not official kama imeporomoka, inaanza kuporomoka, ndio maana nasema hivi. Na kuna baadhi ya walimu wanachangia. Mwalimu anatembea na mwanafunzi, unategemea nini? Na kwa mwalimu yote atakayebainika kutembea na mwanafunzi, sheria kali juu yake itachukuliwa. Na vitu fanye mambo ambayo yanaeleweka. Mwalimu, fanya kazi yako ya kufundisha, mtoto afanye kazi yake ya kusoma, sio kuanza kufanya mambo ambayo hayafai. Na hii I'm serious on that one. Mr. Charles Machuko.
I think parents are contributing to this problem.
Oh.
Okay. For instance, there are some nonchalant parents who are refusing to take care of their own children. They are so engaged In their business and in their works. They don't have time for their children. They don't know when their children is at home. They don't know when they're going to school. They don't even have time to check their own assignment. So how do you think? Do you think that they are contributing to the betterment of this school? Last time here, we have parent meeting. You were there. How many parents are there in the meeting?
Yeah, the number wasn't encouraging.
So, Mr. Wandola, I think parents are the people who are causing this problem we are having in this school.
Mr. Charles Nwanchukwu has raised a serious point. Wazazi inabidi nao pia waplay part yao. Ila sisi walimu tumejenga heshima hii, inabidi heshima hii tuitetee. Nyinyi ni walimu wazuri. Wanafunzi, they shouldn't control us. We should control them because we are on top of the chart. We possess the authority. They are listening to us. Ila tukianza kufanya mambo ambayo hayafai, tabia kama hizi tutaziona na hazitakiwi. Tushughulike walimu. Asanteni sana.
Pamoja na yote hayo mwalimu, lakini mimi kuna jambo linanitatiza kidogo. Kijana wangu Musa yapata wiki sasa namuona nyumbani anarandaranda tu, mara kapitia uani, katokea jikoni, ni mtaani, wiki nzima. Sasa jana nimembana, kwa nini huendi shule? Akaniambia shule tumefunga. Sasa mwalimu, hili ni jambo ambalo mimi linaninyima usingizi, na ndio maana unaona nimedamka mapema kabisa ofisini kwako ili nikuulize mwalimu, tatizo nini?
Tatizo hakuna, Mr. Shija. Ila what happened last week ni kitu kimoja ambacho it left me very very shocked. I personally found your son Musa na rafiki yake sijui anaitwa nani, alikuwa anavuta bangi in the toilets.
Ha? Musa anavuta bangi?
Alikuwa anavuta bangi, Mr. Shija, yani nilikuwa so shocked sababu najua efforts ambazo naziweka kuhakikisha mtoto wako anasoma, na ili kumkaba vizuri nikatumia technique moja. Usually tuna ask students to write a report on what they have done, the offense they have committed, they should write a report about it. Na Musa mtoto wako, that's what we just did to him. I think it should be in this one. Yeah, it should be in this one.
Musa anavuta bangi?
Oh, so should this one. Gosh, very, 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 very.
Yaani huyu mtoto huyu, yaani mimi nahangaika kutafuta pesa kwa ajili ya ada yake, chochote kinachotakiwa shuleni mimi nalipa, alafu anavuta bangi, anafanya mambo ya kijingajinga.
Sijui.
Anyway, mimi nitadili naye. Nitadili naye na niache niende.
Itakuwa vizuri. Asante sana eh.
Asante.
Karibu sana. Karibu, karibu, karibu.
Usinifanye mimi babako ni mjinga Musa. Ninachotaka uniambie kwa nini huendi shule.
Ni kweli baba, ni wiki ya tatu sasa tangu walimu waache kufundisha.
Kwa nini hawaingii madarasani?
Ni kwa sababu hawalipwi mishahara yao.
Kwa hiyo walimu shuleni kwenu wamegoma, sio?
Ndio baba.
Mama Musa.
Abe.
Kaa vizuri, ongea na mwanao. Kaa ongea na mwanao taratibu. Ongea naye vizuri sana. Maana mwendo anaokwenda sio. Huyu ananidanganya mimi huyu. Wakati shule amesimamishwa, ananidanganya shule walimu wamegoma waingie madarasani. Wewe si umesimamishwa wewe kwa sababu ya kuvuta bangi?
Amesimamishwa?
Amesimamishwa huyu, anavuta bangi shuleni, amekutwa anavuta bangi chooni na mwalimu wake.
Wewe Musa, umesimamishwa shule? Eh?
Samahani mama,
Samahani ya nini? Samahani ya nini?
sitorudia tena.
Kwa hiyo siku zote wewe ulikuwa unatudanganya, si ndio? Eh? Ulikuwa unatudanganya.
Wewe unanifanya mimi mtoto mdogo. Unanifanya mimi ndio mtoto, wewe ndio baba. Kwa hiyo sasa nimekuwa wa kudanganywa danganywa tu. Anakaa hapa unamwangalia tu mwanao anapita pita, Musa nini, kaingia uani, katokea jikoni, kaenda. Anadanganya danganya tu, wala wewe mwenyewe kwanza huna hata wasiwasi wala hujiulizi kwa nini huyu yuko nyumbani.
Mimi najua wamefunga shule kama wanavyofunga siku zote.
Amefunga wapi? Anakudanganya huyu? Kwani wakifunga shule kuna vitu gani ambavyo wanapewa waje navyo nyumbani? Wewe naye akili yako kama ya mwanao tu. Sasa na kuanzia sasa hivi sitaki Musa apewe chakula humu ndani. Sitaki apewe chakula hata kidogo. Chumba kile pale atalala, lakini chakula ni marufuku mpaka pale nitakaposema sasa Musa huyu apewe chakula. Na ole wako nikute umempa chakula. Nitakuwa na dili na wote wawili sasa.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Ne.
Maybe mimi na ujauzito wako
Ha? Hapana. Una miezi mingapi?
miezi mitatu.
Mitatu. Mimi na wewe tuna mwezi mmoja tu. Iweje leo unaniambia una ujauzito wangu?
Sasa ndani ya mwezi mmoja tumefanya mara ngapi?
Hiyo mimba sio ya kwako.
Sasa kama unakataa sio kwako ni wa nani? Wa Mr. Andole au?
Hapana, sikia. Ninachokuomba.
Nini kinaendelea hapo?
Mwalimu analalamika kwamba tumbo linamsumbua.
Wewe waini. Kama unasumbuliwa na tumbo inabidi muone madam.
Taratibu.
I want to tell you something.
Yes.
Baby,
Wewe. Hello. Haiwezekani, nimetuma sasa hivi alafu nasema hujapata. Kivipi? Achana nayo. Acha. Yes.
baby. Sasa
Okay. Nimesema utume proforma invoice hiyo mapema maana nimeshatuma pesa tayari. Okay.
baby, lakini uko busy sana siku hizi. Lakini nikikwambia utakubali baby?
Sema tu.
Ila naomba ukubali baby. Baby,
Usiogope. Sema.
baby, mimi na ujauzito wako.
Hmm? It can't be. Haiwezekani kabisa. Tafuta aliyekupa ujauzito, sio mimi.
No. No.
Okay. Ulikuwa na tatizo gani?
Dokta, samahani,
Bila samahani.
huyu mwenzangu ana tatizo. Sisi ni wanafunzi,
Na hapa tunakaribia kuingia katika kipindi cha mitihani.
Sasa ana tatizo gani?
Ana ujauzito.
Okay, sasa ninyi mlitaka niwasaidieje kama ana ujauzito?
Dokta, tulikuwa tunaomba umsaidie aitoe.
Kuitoa. Anyway, eti binti, ujauzito wako una muda gani?
Miezi mitatu.
Miezi 3. Sasa ninyi mmejipangaje?
Nimejiandaa tu.
Sawa. Dada hapo naomba utusubiri nje kidogo. Bye.
Ah, wewe ndio mama Wena?
Yeah, ndio mimi.
Okay.
Mwalimu, mimi nilikuwa na tatizo. Mwanangu Aina na siku ya tatu hajaonekana nyumbani. Hivyo nikaona nije kumuulizia hapa shuleni, sijui kama yupo.
Hey. Siku tatu hajaonekana. Hey. Hata sisi hapa class teacher wake ametoka kuniambia sio muda mrefu. Sema Waina hajaonekana shule kwa siku hizo hizo unazosema tatu. Kwa hiyo tulikuwa na mpango wa kuandika barua kuandikia wewe ili tujue nini kinachoendelea, kwa nini haonekani. Na wewe kama nasema haonekani nyumbani, kwa hiyo sielewi hapo.
Yaani mtoto sio atakuwa yuko wapi? Maana kama shuleni hayupo, nyumbani hayupo, sio atakuwa yuko wapi sasa?
Yaani watoto wa saizi wamekuwa na tabia moja shuleni. Yaani wamejiweka kwenye makundi. Na makundi hayo ndio yanasababisha wanafanya mambo ya ajabu. Inabidi nyie kama wazazi muangalie kwa makini kuhakikisha hawana mahusiano yote na makundi hayo. Sababu mwisho wa siku kitu kibaya kimtokea mtoto wako, lawama zitakuja kwako. Inabidi mjitahidi, mwe mnafuatilia sana kwa makini nini wanachokifanya watoto wenu.
Sawa mwalimu, nashukuru.
Karibu, karibu mama Waina.
Haya, asante.
Haya, nakutakia kila heri.
Haya, kazi njema.
Asante.
Wewe mpumbavu, unaweza kuniambia unatoka wapi usiku huu? Eh? Mtoto wa kike usiku kama huu, mishedo namna hiyo, mkoba mkononi, unatoka? Eh? Unatoka wapi?
Ipo kwa kina wanajisomea.
Wewe nishakwambia nini kuhusu huyo hawa? Eh? Hivi kwa nini? Kwa nini? Namna hiyo wewe. Mjinga mkubwa, mpumbavu.
Wewe una matatizo gani? Toka asubuhi mpaka saa hizi naenda saa 10. Umelala tu. Sikuoni kushika daftari wewe, sikuoni kujisomea wewe. Una matatizo gani?
Yaani mama hata sijielewelewi, yaani mwili unaniuma tu, yaani
Hujielewielewi?
sijui tatizo gani.
Mwili huelewelewi, siende ukacheki malaria hospitali. Kulala ndio kutakusaidia. Nenda hospitali kacheki malaria.
Wewe Waina.
We Hawa, hii ni mara ngapi nakwambia kuhusu kuja nyumbani? Unajua kabisa kwamba mama hataki urafiki wangu mimi na wewe.
Bwana Mungu na wewe bwana nini?
Sikiza shoga yangu, naomba ondoke, tutaonana kesho shule.
Sawa. Alafu nyie siku hizi mnanizingua na nyie jamani.
Kesho basi shoga yangu tutaonana shule.
Mimi naenda zangu mnufu basi kama vipi kesho.
Good morning, students. How are you? Kama nilivyosema, siku ambayo tunafungua shule, kwa mwanafunzi yoyote atakayevunja sheria, hatua kali ya kinidhamu itachukuliwa juu yake. We as the administration of Salma Kikwete Secondary School are not going to allow a few unserious students ruin the reputation that we have built over the years of producing students who pass with flying colors. Haiwezekani. Leo nitatoa mfano. Peter, Musa,